Kuwashauri ndugu zetu mpaka sasa hivi wao wanahudhuria vikao vya wanaume.
Kuwashauri. Kwani wanahudhuria vikao vya wanaume?
Hawahudhurii. Ndio maana kila siku wanalialia tu. Umenielewa? Wakianza kuhudhuria vikao vya wanaume, believe me, watarudi kwenye uhalisia wao.
Watu wanauliza udugu wa Singida na Simba umeanza lini kupeana wachezaji bure?
Unajua kuna kitu kimoja kwanza, sijui ningetamani kama nipige tangazo. Jamani, tuliweke sawa hili. Kama kuna klabu yoyote inayoshiriki NBC Premier League kutoka Tanzania, kama una mchezaji ambaye unaona uwezo kumtumia, tafadhali Simba pale nafasi zipo na wanapokea wachezaji wa bure waende Simba. Ila wachezaji wa malipo wote waende Yanga, Azam, Singida na pamoja na nani na TRA. Ila Simba waende wachezaji wa bure. Naomba lieleweke hilo.
Hiyo kwa nini?
Wale ndio wazee wa kupewa vya bure, maji ya jioni. Umenielewa? Yes, kwa sababu ukiangalia walibisha kwamba Simba walipewa mchezaji bure kutoka Singida, mshambuliaji nani Soa. Wakamuita na Black Lion sasa. Tukamwambia Black Lion Simba. Wakasema sawa, tukamwambia haina shida. Mchezaji kapewa bure, anaenda pale hata kufua nguo hawezi sasa hivi. Pia umenielewa? Haya, tumelala tumeamka, tunapiga hesabu nyingine, tuangalie watu tunaenda hadi Poland Ulaya kwenda kutafuta vyuma. Wao wamerudi tena Singida. Singida yeye tumebanwa, hatuna beki, tunafanyaje? Umetupa mshambuliaji ndio. Beki tunapata wapi wenzio? Ni sawa, uwezi ukatupa ugali mkavu, tupe na mboga. Umenielewa? Tupe na nini? Na mboga. Singida walivyo ambao wema wa fadhila, wakasema haina shida. Chukua nani? Nixon Kibabage. Huyo hapo. Kwa hiyo wachezaji hao wawili. Hapo napo wanasubiri huruma za Chama kutoka Singida tena. Wanasubiri huruma ya nani? Ya yule beki wao kutoka Morocco. Umenielewa? Kwamba nao waangalie jicho la tatu namna gani. Unajua wameenda kupisha hodi hadi Mbeya. Umenielewa? Na Wanyakyusa walivyokuwa na huruma, wakasema haina shida, tunakupa mchezaji mmoja. Aende akasaidie kwenye nini? Kwenye nafasi ya ushambuliaji. Umenielewa? Kwa hiyo kote kote sasa hivi tuwaombee watu wenye wachezaji ambao wanaona wanataka kuwatoa kwa mkopo waende nchi tofauti, waende Yanga, waende wapi? Jamani, wasaidieni Simba, wapo katika wakati mgumu. Mapito wanayopitia sio yenyewe. Umenielewa? Wewe mwenye 200, mwenye 300, mwenye 100 asisahau, usiitupe. Umenielewa? Usiache change dukani. Wasaidie ndugu zetu Simba, wapo katika wakati mgumu. Hii lazima tuweke sawa.
Wanahangaika.
Wewe unaona una 100, una 200, una 300. Usiache change hiyo dukani. Wapelekee Simba. Umenielewa? Simba wana wakati mgumu. Umenielewa? Wanashindwa kufanya sajili bora kwa sababu hawana fedha. Umenielewa? Kwa hiyo sisi wadau ambao tumepata kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, hebu wakati huu tusimame kuisaidia Simba.
Kwanza ukimya uliokuwa nao ni kwa sababu pesa hakuna.
Hela mna. Maskini anapiga kelele. Nakuuliza, maskini anapiga kelele?
Apigi kwani?
Maskini anapiga kelele?
Apigi.
Apige wapi? Anampigia nani? Unamfokea mwenye hela?
Huwezi.
Huwezi, kaa kimya. Umenielewa? Mwache mwenye hela afurahi, afanye chochote. Mwenye hela apigi kelele baba. Umenisikia?
Simba hana hela.
Simba hana hela. Wamekaa pale yo.
Kwa nini msiokoteshe?
Ndio maana tumeambia mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300. Umenielewa? Mwenye jero yani 500. Mwenye 1000 yani buku ile. Umenielewa? Usiache tu sehemu washikaji. Kuna wenzetu wana hali ngumu. Ukienda kununua vitu dukani ukiona change imebaki uchukua, wasaidie Simba. Umenielewa? Wakati walionayo ni ngumu.
Lakini vile vile licha ya Kibabage tumuona Kibabage hajatambulishwa rasmi ila ni wamemwachia kwenda Simba Singida. Licha ya hivyo tumeona Singida usajili ambao umeutambulisha rasmi ni huyu hapa Libasse Gueye. Huu ni mchezaji wa design gani kwako wewe? Ni winga bora swafi ama vipi?
Senegal sio wajinga hata kidogo, hata siku moja. Yaani Senegal taifa kubwa la mpira sasa hivi liko finali, Imetolewa, iko inacheza mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu AFCON.
Kina Mane hao.
Sadio Mane. Umenielewa? Alafu ache mchezaji, yani mdogo wao aende kirahisi rahisi mwenye kiwango ambayo taifa linahitaji wachezaji wa kuja kusaidia Senegal, wamwachie wapeleke Simba.
Anakuambia chuma chuma kweli.
Wewe sikiliza, nani mchambuzi bongo hapa anatafuta ugali?
Audience Rafael anakuambia
Wewe sikiliza, amewajaza. Hans Rafael kapewa chake, lazima sifie, uonekane usajili bora.
wako vipi?
Sio mchezaji yule na wewe.
Ni nani?
Wewe winga gani anakuja hapa kwanza ndugu yangu umemwona alivyofika?
Kafikaje?
Sura ina matege. Mimi tutashuhudia mengi kwenye ligi hapa.
Sura?
Ina matege. Senegal nakwambia nisikilize mimi. Senegal ni taifa kubwa. Lazima lipewe heshima. Leo linacheza kutafuta mshindi wa tatu AFCON, umenielewa? Leo Sadio Mane anaweza akamshauri Libasse Gueye, nenda kacheze Simba. Kweli una akili timamu?
Ndio maana kaja.
Unakuwa na uchungu na mdogo wako.
Ndio maana kaingia
Kaingia wapi sasa?
Simba.
Yule amemchukua, wewe ufuatilia yule mchezaji ametoka wapi? NBC, yani ile ligi kuu ya Senegal yule hajacheza. Umenielewa? Leo tunavyosema Ndondo Cup ya Clouds unaifahamu?
Hiyo.
Ndondo Cup ya Clouds unaifahamu?
Naipata.
Unaifahamu? Haya ndo alikotoka. Yani yule ndio kule Senegal tungeita Ndondo Cup ya Clouds hapa. Ndo alikotoka yule Libasse Gueye.
Wanakwambia hamna mchezaji pale?
Hamna mchezaji, wamepigwa tu. Wewe Simba ana hela kumsajili mchezaji kutoka Senegal?
Hawana.
Nakuuliza.
Wanayo.
Eh?
Wanayo.
Wanayo, wanamsajili nani?
Ndio kama Gueye.
Wanamsajili nani nakuuliza? Haya, huyo Gueye bila kuja Simba wewe unamjua?
Ndio nimemjua.
Na bila kumtambulisha Simba, Simba bila kusema kwamba tunamsajili Libasse Gueye, wewe unamjua?
Ningefuatilia timu.
Eh? Ndio ametoka Ndondo Cup ya Senegal.
Ningemfuatilia.
Senegal kule sio anahitaji ile nani, mimi nimesahau. Ila kwetu sisi hapa tuna Ndondo Cup ambayo top. Umenielewa? Kuna watu wana viwango kuliko. Mtaniambia ligi sinaanza, si imeanza kuchangamka? Si mtatuambia kama kweli yule mchezaji ana kiwango kesho acheze. Muone maajabu.
Atacheza.
Maajabu ya dunia. Hawezi. Umenielewa? Na tena kwa taarifa nilizonazo, yule huyu Steve Barker huyu kwa kutoka South Africa huyu kocha aliyekuja Simba. Umenielewa? Moja ya sajili aliyoikataa ni huyu hapo. Ila viongozi wa Simba wamesimama kwenye 5-10% wamemleta. Na wao waonekane wako kwenye ushindani wa usajili.
Anaisajili nani hapa?
Nani? Si viongozi, sio kocha. Umenielewa? Ndio maana nawaambia oya, sajili ambao wamefanya dirisha dogo, watu waliofanya sajili na sajili za kueleweka, watu wameingia front kumvunja mikataba ni Yanga, Azam na Singida na TRA. Hao wengine hawa wanaigaiga tu.
Umeona Simba ikienda kiushindani kwa sasa hivi?
Eh?
Umeona Simba ikaa kiushindani sasa hivi?
Leo hii ukiniambia Simba ina ushindani, unipe hoja za msingi. Leo hii ukiniambia Simba ina ushindani, nipe hoja za msingi ambazo zinaweza zikanishawishi mimi kwamba Simba ina ushawishi au ina ushindani ndani ya dakika 90. Wachezaji wapi Simba wanakushawishi?
Hao hao.
Ngoja nikwambie. Leo unajua hivi vitu tunarudia tena. Umenielewa? Narudia sijui mara nyingi hata waandishi sijui wachambuzi wanakuwa na akili gani. Leo mchukue mchezaji mmoja kutoka Yanga, mchukue mchezaji mmoja kutoka Azam, mchukue mchezaji mmoja kutoka Singida, mchukue mchezaji mmoja kutoka TRA. Weka hapa, afu chukua mchezaji kutoka Simba. Namba hii moja.
Moja.
Alafu niambie kwamba yupi aanze, alafu na yupi akitoka huyo afuate sabu. Ndio utaelewa kwamba Simba hawana ushindani kwenye dakika 90.